Mwezi huu kidogo wa tano na wa sita, Sony amekuwa busy sana kutuletea new product na baadhi ya vitu. Kama mnakumbuka, mwezi wa tano alitoa mini Sony, wanaita yenyewe ni Burano, sijui ile ni kisoni fulani hivi kidogodogo ambacho kinaunganisha na Sony Venice. Yes, ni Sony Venice ambayo inakuwa unaweza ukabeba bodi la Sony Venice kwenye begi alafu ukabaki na ile mbele ambayo kuna sensor ambayo ni ya 8K, unaibaki ile mbele ili iweze kusaidia kuhandle na nini. Sony Venice imetengeneza movie nyingi sana sana, movie nyingi sana, kwa hiyo ni vizuri. Siku chache zilizopita kwenye TikTok yangu na Instagram yangu nilishare video nikiwa nimeshika Sony FX30 alafu ikiwa na lenzi ya 70-200. Ni kwa nini share ile video? Ile video imeenda sana. Nadhani mpaka sasa hivi kwenye TikTok ina video ina kama views 20,000 na sijawahi kufikisha video yenye views kama hiyo kwa TikTok. Na kwenye Instagram video ina kama 1000 naenda 2000, japo kwenye Instagram nishafikisha video 1000 nyingi sana. Najua Instagram kidogo kugumu, eh? But hakuna shida. Tutakomaa nako huko huko na kwenda napo vizuri sana. Let me share, nibadilishe kidogo mic. Itakuwa nzuri zaidi. Badilisha mic iko full. Yes, ni share hapo tuangalie. Yes. Okay. Nibadilisha mic. So kwenye Instagram kidogo kunakuwa kidogo kuna shida ya watu kuangalia mpaka uwe na followers wengi ndio utaona. Japo followers wangu ni wengi lakini sio kihivyo, but kwa mimi naona wananitosha. Point ni nini? Nilizungumzia kuhusu kamera ya Sony FX30 na lens ya 70-200. Sasa nikaweka pale na bei bana, hii kamera bodi kama bodi lina range kwenye milioni 5 mpaka 7, na ile lenzi, kwa sababu ukiangalia bodi la FX30 na lenzi inauzwa bei mbaya kuliko bodi. Nikasema approx, ukipiga mahesabu hii kamera mpaka inafika Tanzania sio chini ya milioni 15, 15, 13, 17 inacheza hapo. Kwa nini? Kuinunua ile kuileta hapa Bongo kuna ushuru. Ushuru ni 18%. Sasa tukipiga mahesabu hapo, nadhani mnaona nikiwekea bodi lina dola ngapi? 1000 kama na mia ngapi? 1000 na 2000 kasoro. Lenzi ina 4000 na kitu. Ukijumlisha hapo ni kama dola tuweke 2000. 2000 plus, tupige mahesabu vizuri hii tusikwame. Unaona? Ili watu waje kunielewa nikiwa nazungumzia kitu, watu wajue hii ni fact. Sileti maneno au ni vipi. FX30 hiyo hapo, bodi tupu lina 1700, ni bodi tupu ambayo nilikuwa nimeshika mimi pale. Na lakini ile pale ilivyokuja ilikuja na hendo yake. Hendo yake inauzwa ni dola 2000 na jumla pamoja na hendo yake ile ambayo kuchomeka XLR cable, jumla inakuwa ni dola 2200. Haya, 2200, shika hapo 2200. Twende kwenye Sony lens. Ile ni Sony lens FEG Master. Ngoja nionyeshe hapa. FEG Master 70-200 focal point 2.8. Lenzi kama lenzi ina dola 2700. Haya, twende hapo. 2000 ni 2798, ni 2800. Haya, twende. Twende kimahesabu ya kawaida. 2000, 2200, tafute calculator. 2200, okay. 2200 plus 2800, 2800 ni dola 5000. Tuko pamoja? Dola ngapi? 5000. Sawa. Twende kwenye Google. Twende Google. Ningekuwa na record screen ingekuwa ni vizuri. Lakini nimesha record, kwa hiyo siwezi kwenda mbele. Siwezi kurekodi sasa hivi screen. USD to TZ shillings. Tuweke dola 5000. Maana sio Tanzania ni wabishi sana. Kana kitu watu nabishaga sana. 5000.
Milioni 13,424,000. Na maana zile bodi tu na bodi na lenzi ni milioni 13,400,000. Ni milioni 14 kasoro laki sita. Haya, weka ushuru hapo. Inaingia shilingi ngapi? Ukiweka ushuru nadhani tunarudi kule kule nilipokuwa nazungumzia. Hapo ndo nilipokuwa nasema mimi. So watu wakabisha sana, oh, hii unaosema sijui bei hiyo umetupiga. Sikuwa mimi sio mtu wa kusema bei kwamba nakutishia usinunue, no. Inakuwekea bei za wazi. Na mimi kamera mkiona nimekuzungumzia bei, ujue nazungumzia bei la soko la Marekani. Kamera yoyote ambayo unanunua kutoka Marekani ndio kamera original. Toa sehemu yoyote nyingine ambayo unatakiwa. Nenda kanunue kamera Japan, Marekani, labda na Uingereza na baadhi ya nchi za Ulaya, labda German, lakini sana sana product yoyote ya kamera ikitengenezwa inaenda kulaunchiwa, inaenda kulaunch Marekani, kwa sababu ndio kwenye soko kubwa la mambo ya production, kwa sababu ndio kwenye soko kubwa la ambapo vinapoenda kuuzika. Kwa hiyo kitu chochote ukinunua kutoka Marekani ni original. Hata hizi Sony hizi ambazo tunazozitumia, waangalie watu ambao wamenunua kutoka Marekani wanazo hizi kamera mpaka leo, na waangalie watu walionunua kutoka nazo China, si kununua hizi kamera kutoka China, nyingi zimeshakufa. Kwa hiyo nikisema nyingi mnazitoa China, but huo sio ubishani wangu mimi wa leo. Kwa hiyo huu ndo nimewapa ukweli na mje kuelewa vizuri. So tuishieni hapo. Tuzungumzie point ya leo. Leo mimi nimekuja kuwaletea Sony FX2. Sony FX2 ni kamera ambayo imelaunchiwa na Sony juzi hapa. Nimewambia Sony mwezi wa 5 wa 6 amekuwa busy sana kutengeneza, kutoa product zao na kutengeneza vitu na wateja na kucommunicate na nini nini, imekuwa ni vizuri sana. So wame release Sony FX2. Sony FX2 ni kamera moja nzuri nzuri sana. Nitakupa highlight ya Sony FX2 kwa sababu sijaimeza. Ina megapixel 33 na ni full frame sensor. Ina shoot 4K up to kwenye 60 frames kwa full frame. Ina shoot 1080 kwa frame ya 120 na kwenye upande wa picha inapiga kwa megapixel 33. Ina C-Log 3 ambapo inafanya kwenye still, ambao ISO yake unaweza kwenda kwa ili usipate noise, weka 800 au 4000. Pia ina AI power, pia ina autofocus ambayo kwa kutumia AI, yani focus yake ina run na AI. Pia ina dynamic active basic kwa ile wanaambia image stabilizer yake pia inatumia AI. Ina record video kwenye 10 bit which ni nzuri sana kwa picha kwa ajili ya movie na quality kubwa. Pia ukitaka kupata raw kwenye hii kamera utarekodia kwa kutumia monitor zile zinazorekodi kama Atomos Ninja au Blackmagic Assist ambayo itakupa 16 bit. Pia ina Cinetone na hizo color nyingine bla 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 bla. Vingine vitu mnajua inaingia wakati. Okay, hii sio point ambayo mimi nimekuja kuambia. Point ambayo mimi nimekuja kuwaletea. Kwa nini Sony ameachia hii kamera? Kuna interview alifanya jamaa anaitwa Armando Ferrer. Armando Ferrer alikuwa anafanya interview na mshikaji wa Sony ambaye huu ni manager au ni active wa mtu wa Sony mwenyewe. Kitu ambacho kilifanyika kwenye ile kamera, kwa nini wamelaunch ile kamera? Jamaa alikuwa very specific, alisema tumekuwa tuna ma creator wengi sasa hivi kwenye YouTube, tuna creator, tuna ma filmmaker. Kwa mfano mimi ni content creator slash filmmaker. Sio, umenielewa? Content creator slash filmmaker. Watu kama sisi tukiwa tunatembea kwenye mabegi yetu, tunabidi tubebe kamera mbili, tukel, wenyewe wanaita kukel. Unabidi ukel kamera mbili. Uweke kamera ya picha, kamera na kamera ya video. Sasa wao waliona watu wao wa Sony wanapata shida. Ubebe kamera mbili, yani ubebe Sony A7, ubebe Sony A4, sijui umeelewa, A7 IV, sijui umeelewa, alafu ubebe labda na Sony FX3 au FX30. Wakaona hicho ni kitu ambacho hakitakiwi, unabidi ubebe kamera moja ambayo itafanya kazi zote mbili. Ndio maana wakaja waka launch hii inaitwa ni kamera gani? Ni Sony FX2. Kwa hiyo ina maana Sony FX2 wamechukua Sony FX30 wakachukua na Sony A7 IV wakaziunganisha wakatoa Sony FX2. Ndio kamera ambayo imekuja. Sasa hii kamera ni kwa ajili ya watu gani? Hii kamera imetengenezwa kwa ajili ya wapiga picha slash content. Yani wewe unapiga picha na kurekodi video.
Kama unapiga picha na kurekodi video at the same time, hii kamera inakufaa sana. But me, I'm not recommend, japo natumia Sony. Mi kamera za Sony kiukweli sizielewi kabisa. Napenda ndio hivyo, ni cheap. Ngoja nikwambie kitu ambacho sababisha watu wanapenda sana Sony. Sony watu wanazipenda kwa sababu moja, ni kamera moja ndogo na ni cheap. Alafu pia point kubwa ya Sony watu wanachopendea ni upatikanaji wake wa lenzi. Sony ameruhusu kampuni ya Sigma kuwatengenezea lenzi. Sony ukiangalia kwa mfano Sony kama Sony yeye mwenyewe lenzi yake labda ya 70-200 ataiuza dola 2700. Lakini ukienda kwa upande wa Sigma lenzi ile utauza dola 1000 labda na 300. Umeona? Kwa ndio maana watu wanaona nisiende kununua kuwekeza pesa nyingi kwenye Sony kwa sababu vifaa ni very expensive, kununua lens za Sony ni very expensive. Kwa acha nikaekeze kwenye kitu kimoja ambacho nitapata lenzi na kila kitu itakuwa ni kwangu ni bei rahisi. Na ndio maana unaona kamera za Sony zinakuwa zinauzika sana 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 sana. Na ndio maana sasa hivi mimi point yangu ambayo kuja kuambia kwa nini msinunue Sony, kwa nini mnunue Sony. Mwisho wa siku angalia wewe ni kitu gani ambacho unahitaji. Wewe unahitaji kununua nini? Wewe unahitaji kuweka kwenye kazi yako, unahitaji kufanya vitu gani na unahitaji kamera kwa ajili ya nini? Ukishajua hicho kitu hauna haja wewe kusema nihangaike sio ninunue makamera mawili matatu manini hivi. Japo kuwa na kamera nyingi inakuwa ni nzuri, inakusaidia wewe kuwa na option nyingi tofauti tofauti. Kwa hiyo kitu ambacho nimekuletea leo ni kuambia Sony FX2 ni kamera nzuri, iko poa. Na recommend kwa mtu ambaye anafanya filmmaker pia anatengeneza content creator kama mimi, kwa sababu sometimes tutataka kupiga picha. Mimi sio photographer, lakini content creator kuna content ambayo utabidi upige picha. Lakini hapa ninayemzungumzia nataka sana sana anunue kamera sana ni mtu wa photographer na videographer. Kwa mfano hawa wanaopiga picha wasanii, hii ndio kamera yao kabisa, yani wala wasilukeluke. Yaani kama unampiga picha Diamond, unampiga picha sijui nani, sijui unampiga picha Juma Nature, unampiga picha, yani una msanii wako ambao anaenda kuona naye kwenye show, anataka umpige picha na mrekodi video, yaani mpiga picha wa wasanii. Kwa mfano msanii wa Dula, mpiga picha Dulla Makabila, msanii mpiga picha wa Rayvanny, wa Harmonize, Alikiba. Hizi ndo kamera ambazo unatakiwa mmiliki kwa sababu zinakupa mambo mawili, zinakupa picha 100% zinakupa video 100%. Ila kama unapenda Canon, nenda kaangalie Canon R5C, ni kamera kwa ajili yako. Ila hii sasa ni nzuri zaidi kutokana hii ni shoot 4K, faili lake liko low kidogo, picha ni simple, yani ni kitu kimoja ambacho ni amazing sana. So kwa leo mimi nimekuja kuzungumzia Sony FX2, kuambia ni kamera nzuri na iko poa, but for me I don't think so kama ni kamera nzuri kwa ajili yangu, kwa sababu mimi ni filmmaker na content creator. Kwa hiyo naweza nikakaa miezi 6 sijapiga picha, picha nitapiga na smartphone yangu. Kwa hiyo sioni kama Sony ni kamera nzuri kwa ajili yangu kutokana na kazi ninazozifanya. So mimi niambie kuhusu Canon, Lumix, Red ndo kamera zangu kwa sababu ndo kazi ambazo nazozipenda na nazozifanya. Kwa hiyo ndugu yangu, kama unataka kununua kamera kwa ajili ya kupigia picha na kushoot video kwa sasa hivi hivyo. Lakini tumezungumza yote, hatujatoa bei ya Sony FX2. Iko hivi, Sony FX2 inauzwa ni dola 2700 kasoro dola 2. Hiyo ni, alafu make sure hizo nilizokuwa nimwambia nimewatajia pale, hata ile Sony niwaambia Sony elfu ngapi, sijataja bei ya usafirishaji pale. Nimetaja ni bei za kununua huku bila usafirishaji. Kwa hiyo usafirishaji utaadi pale kama dola 200 tu. Haya, hii hapa inauzwa ni dola 2700. Dola 2700 bila usafirishaji. Sasa usafirishaji utajua mwenyewe unasafirisha wapi, lakini hiyo ni body only. Ukinunua pia XR handle, ile unajua Sony wanakuwa na ile XR handle, utaiuziwa hii kamera kwa dola 3100. So umeelewa eh? Yeah, so kama wewe ni photographer, una haja photographer na content creator, hii XR itakuzingua, achana na wewe, nunua tu body only kwa dola 2700. Lakini kumbuka hiyo ni bei ya kamera tu, sio usafirishaji. Kwa hiyo usafirishaji hivyo. Na pia kama mnahitaji kununua hii kamera mazee, hem tuwasiliane. Mimi hizi kamera nazitoa Marekani na kwa bei nzuri kabisa. Hizi bei hizi ambazo zipo, alafu nina muuzaji ambao tukinunua leo, kesho kutwa kamera imefika. Yaani kitu hakichelewi, ni ndani ya siku 3 mzigo umekuja unanifikia.
Ya kwangu. Nina mtu ambaye yuko Marekani, sio kwamba ni kampuni tena, kampuni tu inachelewesha. Yaani mimi ukitaka hii kamera niambie unaitaka, napiga simu, tunamtumia hela, mtu anaenda dukani anainunua muda huo huo anaituma. Yaani anapoinunua muda huo huo anaenda kuituma. Kwa hiyo inafika mapema kuliko ukitumiwa na kampuni hivyo. So nawapenda sana ndugu zanguni, msisahau kusubscribe, kulike na comment. Naangalia sana video zangu ila msubscribe. Kuishi mnazingua sana. So mimi nawapenda na subiri video inayokuja itakuwa inaongea mambo mazuri sana kwa ajili yenu. Chao. Sasa hivi habari ya mjini ni Lumix S52 S1, no, ni Lumix S1 Mark II. Kwa hiyo tukutane hapa.